Karibu Tuzo Online.
Automatic. Kwa huku kwako amepita Kobisi.
Huku tumependekeza Kobisi. Ni mapendekezo.
Mbona unambagua?
Au adake Mzalamu.
Twende kwenye utaratibu. Mzalamu naye wazo zuri. Mimi nitaanzia goli hili na nitamalizia huku huku.
Na utamalizia huko huko. Hakuna kubadilishana upande.
Hakuna kubadilishana, sijui refaria ikifika half time. Sasa shehe watu wameenda Bagamoyo, kipa anaweza akaenda pale ukashangaa haelewi.
Usipate tabu, utakapochimbia ndo hapo hapo.
Tunakuja mapumziko tu tunarudia pale pale. Hii nafikiri tutawaambia wasimamizi wa mchezo. Kwamba iende hivi. Na mechi pia itakuwa live.
Mipango tayari ya live eh?
Inakwenda vizuri mipango, kwa hiyo itakuwa live. Nategemea sana matokeo.
Sababu inaweza kukatishwa eh?
Mchezo akatishwa muda wowote.
Mimi nitazima siku hiyo, sijajua wewe, sijasikia confession yako.
Cheza. Kucheza? Mimi nitacheza.
Utacheza.
Dada hata 10 basi kidogo watu waone kama kweli zimo mali.
Hata mbili tu.
Ndio una akili kabisa. Dada na 10 tu?
10 tu, usipige nyingi sana.
10 kaka.
10 tu, yani usipige nyingi sana. 10 tu.
Sasa dada anajua.
Au sio vitu vyake?
Dada sio kujua boli.
Lakini inaonyesha kwamba yaliyomo yamo ama la.
Hii
Mm.
Futiboli ya Ambangile hii. Haya, anza kuichambua.
Ya kugugo.
Anza kuichambua.
Upande wa Ball Boys nani kwenye Ball Boys tutawatoa wapi? Upande timu gani ndio Ball Boys?
Ball Boys kazi ya halmashauri. Bwana, tunaomba mmiliki wa uwanja tafuta boy. Sio upande wote. Maana mtu akaa nyuma goli, kumbe ndio mipango ya Bagamoyo. Kwa hiyo halmashauri atuletee Ball Boys.
Sawa.
Piga basi hata tano.
Dada hakuna sijasahau.
Mimi hata refa. Ukisema akae mzee Magoma hapo, mimi nakufunga tu.
Okay.
Basi tulipitishe.
Okay.
Tukubaliane, maana tuko na waandishi hapa. Kama Yanga tuje na refa wetu. Tulipitishe tu.
Sawa.
Sawa. Kwa ndugu zangu.
Lakini mechi inaweza siishe.
Umeshtuka?
Okay, bismillah.
Kaka, dada unazianza hivi?
Ndio tunachukua mpira.
Haya, twende.
10 nataka.
Football watu wanainua mpira.
Zinedine Zidane Zizou.
Ziko staili nyingi za dada.
Haya, twende.
Mwamba wa muda wote. Waonyeshe hapo Ahmed Ally.
Unataka za miguu yote miwili au mguu mmoja?
Tunataka dada 10.
Ufundi wako tu hapo. Hapo freestyle tunakuachia wewe. Fanya unachotaka. Fundi wa muda wote Zizou, Zinedine Zidane.
Unahesabu lakini?
Hebu mzungushie ile ya nyuma hivi ulikuwa unafanyaga.
Umesema utacheza au utakuwa kocha?
Nazima hapa.
Ah, tuendelee.
Na mpira wenyewe sio mzuri sana.
Unatumia ligi kuu
Una rangi rangi nyingi.
au kiatu sio chake.
Na kiatu pia.
Mwenyekiti unataka uonyeshe kidogo?
Mbona kiasi akasema uwanja pia na
Bana poa.
Bwana tunashukuru na
Watu wako watakaa huko.
timu yangu sitakaa huko, mashabiki wangu wanakaa kule.
Waambie kabisa upande wenu ni upi.
Na nyinyi mashabiki wenu
Tutaki kuchanganya rangi hapa kama dadala Gongo la Mboto.
kiingia mashabiki wenu.
Kulia na kushoto. Yaani ukienda kokote hata Jamhuri
Sisi kwetu huko.
Yanga huku kulia, Simba watakaa upande huu. Kwa hiyo kutoka pale eneo lile pale ni kijani na njano.
Sisi kwetu huko. Ili huku kwao,
Ni wageni.
Alafu huku
huku kwetu sisi. Kundi langu la ngoma nataka nikupigie ngoma sio mpaka uchanganyikiwe.
Faida anakuja?
Litakaa pale hapa.
wapi?
Ile kuna ile moja mnapigaga ile mmemaliza si wema mmebakisha ubaya ile.
Wema tumeumaliza umebaki ubaya.
Unajua nyimbo zao zinaendana na matokeo. Wakipataga ushindi ndio inakuja kama hivyo kwamba wema umeisha umekuja ubaya. Wakianza kuwekwa
Inakuwaje?
tuachei na Simba yetu.
Simba yangu, na Simba yangu.
Yaani inategemea tu na mood. Kwa sisi tunawakaribisha.
Ayo Simba naipenda.
Yaani sasa tu tuacheni na Simba yetu sasa ujue tayari wanaanza kujikekea ngao kama siingilie mtu huko. Wakishaanza kuweka kutoka mbele huyu ubaya si na nini na nini. Kwa sisi tunawaambia njoo na nyimbo zote Jumapili waje nazo. Sisi tutawachagulia ipi itasikika hapa. Maana leo sasa hivi hawa wana vipaji. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia juzi chukua dongo mbili mashabiki wametoka wapiga ngoma pale.
Wanashangilia.
Washakuwa sugu. Yaani unajua kwa binadamu, mtu ukaumia mpaka unakuwa sugu. Yaani hakuna kinachoweza tena. Kwa hiyo
Kuumia unazungumzia wapi?
mpaka tukumbushane tena kaka.
Sasa si mechi moja.
Benjamin Mkapa ile.
Kaka tukumbushe kaka hii tena.
Eh?
Umesahau?
Si mechi moja tu.
Bengedei.
Ah, yaani umesahau kaka.
Si mechi moja tu. Mbona umekuta sare?
Ah, yaani umesahau? Nikuulize.
Mechi moja tu ina kunyima nani?
Jafre Kitambala huyo.
Bora.
Yule
Unajua Jafet Kitambaa ana staili mbili za kushangilia. Aliwapiga kwanza hivi ile, alafu baadaye akapiga hivi. Yaani wanawaaga hiyo. Ah! Ile mmenyanyasika ile.
ya kawaida
Mimi bwana, yaani kama walikuwa wamejiandaa kwamba tukiweka ya kwanza tunapiga mbizi kidogo. Tukishawapiga ya pili na kafu wakawa wanawaaga hivi. Bye bye tena. Ah, no. Mimi wallahi billahi kaka ingekuwa si mshazoea?
aishtui au komavu
Au ndo mmezoea? Ndo mmezoea kaka.
katika fani.
Mmezoea. Sisi kwa mfano sisi tunapata mara 6 kwenu. Haiwezi kashtua tena.
Usijimalize sana.
Nini unasema?
Usijimalize sana.
Mtafanyaje?
Hii Simba mpya
Ipi yani?
hii utakakutana nao safari hii.
Ya mashabiki au ipi?
Zote zote.
Ipi?
Zote zote.
Yaani mpya ipi?
Hii utakakutana nao safari hii.
Sasa unajua wakati mmoja kati ya clip yako naipenda ulipokuwa unamzungumzia yule bwana wa tattoo. Kumbuka ile siku airport pale. Nikasikiliza juzi.
Ukimaliza hapa mzungumzie na bwana Romain Folz.
Kaomba kazi. Mimi niwaambie Atawasaidia yule hapa.
Kaomba kazi meneja.
Uko vizuri mno.
Nyinyi
huku ilikuwa tu muda.
Roman Falls.
Nyinyi hamtaki watu wenye akili.
Pressure. Kaka mimi niwaambie yule mpeni nafasi. Romain Folz sio utani. Romain Folz quality yake.
Unaharibu story, acha ujinga.
Eh?
Unaharibu story.
Lakini angewasaidia yule.
Wataenda kutumia hiyo hiyo hawa.
Ah, basi. Jumapili. Si ndio? Tule Jumapili. Uko sahihi. Tunawasaidia, tumependekeza wawili eh? Pendekeza nani yule? Mama Amina Na nani?
Amina.
Na nani yule? Kingamuzi. Na niwaambie Kingamuzi na Mama Amina. Kama wanasubiri tuwapigie simu, watasubiri kwa muda mrefu sana. Hii tangazo tunayotoa hapa ndio mwaliko wenyewe. Ehe, wanatakiwa waje siku ya Jumapili Kingamuzi na yaani hao ndio wasanii pekee ambao wamepitishwa. Kingamuzi na Mama Amina.
Si jambo la burudani.
Ehe.
Na wale watu ni watu wa burudani.
Burudani, tunataka waje hapa. Kwa hiyo mataratibu nyingine ni kama tunavyozungumza hapa. Sije ikawa sijui kuna nini huko anasubiri simu hamna. Sisi Simba na Yanga tumekualika uje utugee burudani. Kwa hiyo tutategemea Mama Amina na Kingamuzi tutakuwa nao hapa siku ya Jumapili kwa ajili ya kutugea burudani ya uhakika. Timu yangu mimi inaendelea vizuri. Timu yangu inaendelea vizuri na sisi hatuna haja ya kwenda Bagamoyo. Sisi hatuna haja ya kuzura kwa sababu sisi njia tunaijua. Njia tunafanyaje? Tunaijua. Kama ile senior team sisi huwa ndo tunaiandaa, tunaishughulikia na tunapata furaha. Je, kujishughulikia wenyewe tushindwe? Yaani kujiandalia tu wenyewe pishi letu tushindwe? Haiwezekani. Kwa mimi naamini matawi yote ya Yanga yanajiandaa vizuri na tutakuja hapa kupata matokeo mazuri. Unajua wanataka kufanya nini watu wa Yanga? Waitaka nyie msije kabisa.
Uwanjani.
Yaani mpigwe fataki, mvurugane msije tuwe wenyewe. Lakini nikamwambia hapana. Nikamwambia hapana kwa sababu tunataka tupate burudani, hawa tukawashonee kwenye pitch. Waruhusuni waje.
Timu ya kutufunga hamna.
Sisi tuna timu ya kuchukua ubingwa hapa.
Tena nimekumbuka. Zawadi ni kombe.
Kuna kombe, kuna medali. Kuna kombe au unataka hela?
Tupate kama ng'ombe hivi au mbuzi.
Badili imekwama ni nimetafuta mnyama hapa. Tafuta mnyama kupitia mechi kaka.
Ina raha yake sana.
Tupate ng'ombe.
Unajua kombe hili kila mtu anapewa kombe. Lakini ukiwa na mnyama wako hapa ametulia.
Kesho yake. Sasa shida je, mnamka Badili tarehe 22.
Si tukishachukua ubingwa, huyo ni kwa ajili ya mishikaki jioni yake.
Baada ya Albadili. Hakuna swala Badili ili viongozi mmelipitisha fresh.
Mimi sio kiongozi hapa, mimi ni msemaji wa timu ya mashabiki.
Ah, okay.
Usichanganye.
Ah, safi, umeruka. Nilikujaza kidogo umeruka. Umeshtukia mtego safi. Kwa hiyo bwana, hili jambo la ng'ombe hili si nafikiri tuombe wadau ambao wanautazama.
Tupate ng'ombe.
Tupate ng'ombe hata wawili Tupate mbuzi.
au mbuzi. Kati ya kombe la ng'ombe na kombe la mbuzi ipi inanoga sana?
Mbuzi ni ng'ombe kubwa.
Ng'ombe kubwa.
Ila kombe la mbuzi maarufu. Kwa sababu si yako mengi, kombe la mbuzi ni maarufu, lakini ng'ombe inakuwa kubwa. Na kwa jinsi tulivyo tupate ng'ombe.
Tupate ng'ombe.
Watu wakina kula nyama wa enjoy. Kwa hiyo tunaomba jamani wadau. Na wadau sio uwe na hela. Uenda una zizi una ng'ombe tupe ng'ombe. Sio lazima mdau tunakupiga kelele hapo ukafikiri ni mwenye hela. Ukiwa na hela fresh tununulie, lakini kama hata una zizi Sema lakini bwana anaweza akaleta mtu ng'ombe wa kwenu akatuwekea vitu vyenu humu ndani, ndio mashaka hayo.
Akileta wa kwetu huyo, kwa sababu sisi ndio tunachukua kombe.
Yaani sisi watu wa Yanga tunapata mashaka mambo ile ya Bagamoyo. Mkatoka na afu wewe lazima uitoa wapi?
Lipi hilo?
Mbona ghafla umetaja mbuzi na ng'ombe? Mbona kama nimeshtuka? Maana ghafla maana Bagamoyo sasa hivi mmekuja na wazo la ng'ombe. Sije kama mshaandaa ng'ombe wenu, tuje tule hapa ndo mpitishie humo mambo yenu. Bana ng'ombe hamna. Niwaambie tu ndugu zangu wana Yanga, ng'ombe hamna wala mbuzi. Tafute tu kibunda. Kuwe na hela. Yaani kuwe kuna bingwa wa kombe, kuwe na medali zile na bingwa apewe hela.
Hela eh?
Milioni kadhaa hivi watu wakaenjoy, wafurahi. Kwa hiyo mtachagua kama yule mtapata mtanunua ng'ombe sawa. Lakini huu mtego nimeushtukia.
Kumbe mwoga eh?
Ah kaka, ushaanza Bagamoyo na nini na nini tena na nini. Ah.
Na kesho nina safari ya Kisiju.
Kesho Kisiju. Ah, huyu muamini. Au unajaza?
Booster kaka.
Au unaongeza watu?
Nataka nikufanye vibaya hapa.
Sawa, haina shida ndugu yangu.
Kaka, uwanja mzuri huu.
Uwanja tu ndio tukanyage
Just imagine shabiki wa kawaida anatumia KMC, imagine.
Inabidi hapa tukubaliane kitu.
Sawa.
Ndio kila mtu kwake. Haina haja ya kusubiri refa kaka.
Na kama ikiwezekana kila mtu akae upande huo huo mechi mwisho.
Hicho ndio niseme. Sisi mechi yetu ina sheria tofauti kidogo. Haya maswala sisi tunaanzia goli letu la wanayanga wapo huku, alafu kipindi cha pili kipa yetu anaenda kupigwa zongo kutonya Bagamoyo. Tutaomba mwamuzi mechi yetu isiwe na kubadilishana.
Kipa aje Kobisi.
Ah, usitupangie. Tuna kipa mwanachama wa tawi la Unbeaten.
Kobisi si shabiki wa Yanga.
Mbona mnatanguliza goli moja? Basi na nyie huko adake JB.
JB. JB sio Nyanda.
Adake tu.
JB eh?
Si aanze na huku JB aanze.
Sawa.
Au ikishindikana aanze Ankozala.
Upige mbali.
Ankozala.
JB sawa.
JB sawa.
Tukubaliane JB na Kobisi.
Hilo mimi nitalipitisha tukishawaona hapa. Maana nakujua wewe. Nitalipitisha wakishakuwa wamefika wote hapa. Ndio Kobisi ataanza na JB ataanza. Tofauti na hapo tujiandae.
Basi tuwapigie simu.
Tuwapigie simu eh. Wewe namba JB si unayo?
Nayo.
Tuangie. Wewe nitafute namba ya Kobisi hapa nimpigie.
Kobisi unaongea naye nini mwenzangu mpaka namba yake umesave? Au ni kwa kuwa ni shabiki tu eh?
Sisi tuna tawi la Yanga Celebrity. Tawi la watu maarufu.
Naye anaingia huko.
Anaingia humo.
Basi.
Hawa kina JB kila siku watulalamikia sisi nyama wajali.
Wanasemaje?
Hamwajali.
Sisi wasanii wetu hawana njaa kaka.
Kwani si hawana njaa?
Ah we.
Ah kaka.
Nakwambia. Unaomba namba una search.
Anatafuta namba yake naitafuta kaka.
Ujue umemsave vipi?
Jacob Steven. Au hawezi kupokea.
Ah, haipati. Ngoja nipige kawaida.
Pigie kawaida.
Nilikuwa nampigia ile kiofficial.
WhatsApp ni official eh?
Tadaka JB eh? Kwa kidaka JB pale. Namba 2 anakula za Anko Zala, si ndio?
Anko Zala.
Na JB yuko nchini ni?
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa.
Kakublock huyo. Hamuwajali.
Hapana.
Wanalalamika. Nani nimpigie Kobe si mtaalamu.
Ah, Kobe eh?
Sasa kitaalamu ibidi utoe loud speaker.
Basi.
Afu uongee naye sababu unajua tuna mazungumzo yetu. Wewe mpigie Anko Zala, tafuta backup.
Zala. Hapana. Zala hapana. Zala.
Ndugu yangu.
Anaweza kaa na Zala hapana. Zala yes. Hapa wewe Zala bora kutua na kipa.
Inasumbua nini Mtandao.
Mpigie kawaida. Kobisi na internet wapi na wapi bana. Sasa kumtia nani tu majaribuni.
Jobless wa taifa.
Pigia Anko Zala. Anaweza akafanya mazoezi, atafanya mazoezi atakuwa sawa.
Zala hapana, nitafutie mwingine.
Au Hamisi.
Hamisi.
Kipa natafuta mimi?
Hamisi wa Yanga, Hamisi Hector. Hamisi Hector.
Nitafuta kipa mimi?
Kama ni Zala, wewe mchukue Hamisi.
Ulikuwa hujaipata hiyo kodi.
Kama mimi adake Zala na wewe adake Anko Hamisi. Hiyo safi.
Sasa anze Kobisi. Bwana ndugu yangu vipi? Mambo anasemaje? Kwema kaka? Naam, nakusikia kaka, kwema?
Sio zaka.
Kabisa.
Nakusikia kaka, kwema?
Kaka kwema?
Sawa, niko bwana hapa na waandishi wa habari hapa.
Kamwe.
Kweli shida mtandao kaka.
Huyu sio Zaka.
Ita tuko busy usite kaka. Ile kaka nichanganya na Zaka.
Ah, sawa. Kobisi, naam kaka.
Ali.
Nakusikia. Ngoja hebu nikupigie tena.
Bwana huyu ndio pesa taifa bwana.
Ni kweli lakini sasa hatusikilizani.
Ndio nasemaje huyu ndio pesa taifa sio Zaka za kazi.
Ah, huyu ana makuzi huyu, unaona ana makuzi. Sawa kaka.
Mule mule.
Nilikuwa sijamuelewa eh.
Huyu nyanda la boli.
Kwa hiyo hapa anampa ujumbe Zaka watu namsimanga, unaona sasa? Eh.
Bwana nyinyi mnamtakama sana Zaka. Mimi nyanda la boli.
Sasa
Ah, mule mule, mule mule.
bwana Kobisi eh.
Huyo kachagua mwenyewe huyo.
Mule mule.
Huyo kachagua mwenyewe huyo.
Niko na waandishi hapa wanakuuliza mechi ya Jumapili uko tayari kuja kudaka?
Kaka mimi niko golini.
Basi.
Yaani hapa tunatoka shooting tu niko golini.
Kipa wenu mwenyewe huyo.
Umetoka mazoezini?
Basi kipa wenu mwenyewe tusipangiane.
Eh?
Mimi niko kwenye mechi kaka, haina shida.
Anazima.
Haya kaka, asante.
Nimsalimie kidogo eh.
Mwambie nani. Ahmed Ally acha mchecheto, nipo golini.
Huyo hapa, huyo hapa. Anasema usiingie mchecheto.
Kobisi.
Naam kaka.
AHMED ALLY hapa.
Najua kiongozi wangu.
Vizuri. Nitafurahi sana ukidaka kaka.
Kaka mimi nakuja na sifungwi.
Na nikuhakikishie
Kaka mimi nakuja na sifungwi.
tu nimekupigania udake kaka.
Kaka mimi nipo.
Ubingwa wangu unao wewe.
Ali mwambie kabisa AHMED ALLY, nyanda la boli nipo, nyanda la taifa.
Nyanda la taifa, sawa kaka. Basi sasa nitalichukua hili kama pendekezo kwa kocha.
Ameshapita huyo. Ameshapita huyo.
Basi sawa. Lakini kwa nimpigie jibu, kwani jibu hapatikani?
Atawasaidia. Sijui inawezekana yuko nje ya nchi. Unajua tena Christmas hizi na nini.
Nzala vipi? Nzala apigii?
Nzala namba yake sina. Mwenye namba yake anipe hapa. Nzala anaruhusiwa kumiliki simu kweli umri ule?
Miaka 24 kaka.
Ana 24, 24 anaruhusiwa.
Nimempita miaka 4.
Itaje hapo. Hamna mwingine yeye.
Huyo ni mzuri.
Au Gabo adai. Huku Nzala huku Hamisi.
07
Unajua Nzala akijikimbia afa akichomoka hivi ni kama risasi kaka.
50 84 69 40.
69
Unaweza patikana tu kama JB. Ili niwe huru kuchagua.
Kwa hiyo huyu kapita Kobisi.
Amepita. Mwenye kajiita nyanda wa boli.
Nyanda wa taifa Kobisi. Mungu tusaidie. Akiamka na kihoma homa kidogo sio mbaya.
Hamna, huyo sisi tutampigania huyo.
Asiumwe sana.
Nzala anakuvivia. Usipokee.
Asia.
Namba mpya hiyo.
Mpe.
Nzala ana maisha ya kutopokea namba mpya.
Kisha followers milioni 1.
Milioni 1 sasa hivi anakwenda international. Kasema anakwenda international afanya content ya ongei.
Kama nani?
Soma siara kama Mr Bean.
Kama Mr Bean. Nzala jamaa.
Kawa star.
Afadhali.
Watu wako unaishi nao vipi kaka?
Afadhali. Mimi dua yangu asipokee simu sababu simtaki adake. Japo kwa mipango yangu mimi ni voice set sawa sawa. Hata golini kukiwa hakuna mtu.
Unashinda.
Nifunge. Bana Nzala apokee, automatic amekuwa disqualified.